Naam, nakuelewa suala lake. Mtu amegawanya mali wakati wa uhai wake. Mimi nimegawanya, katoa msikiti huu nkawapa madrasa hini, nyumba ya mayatima, yani nikatoa khairati nikafanya wakati wa uhai wangu. Hii haitwi ni wasia, hii ni kugawanya. Wasia ni jambo la kimali unalolitegemeza lifanywe baada ya wewe kufa. Lakini ukifanya jambo lolote la kimali wewe uko hai, watoto hawana kuingilia, warithi hawana kuingilia kabisa. Baba, kwa nini kwa mali yako yote yote ukayagawanya? Tutakwambia umedhulumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia ule sahaba, innaka antadhara warathataka aghniyaa khairan lahu min antadharahu alatan yatakaffafuna nnas, wewe kuwata familia yako wana uwezo ni bora kuliko kuwawata maskini na waenda kaombe. Usione itakuwa ni bora na ni jambo zuri la wewe kugawanya mali yote ukaona, ila mimi kila nimwangaliao mtoto wangu huyu bado kwenda kuingia kanisani tu, hana chembe chembe ya kheri hata moya, hana chembe chembe. Hukimwatia mali si atafungua na klabu? Umefahamu? Unajua kuna wengi leo wako kwenye ardhi, umekuwa piga kelele, jamanini, mimi nateswa na mali yangu, mali yangu ndo anitesao. Mali ya leo ndo leo kumefunguliwa zilabu, mali kama ya leo kumefunguliwa maskani, mali kama yale kumefunguliwa sehemu hazimrithishi Mwenyezi Mungu, mali kama yale huliwa magoma, mali kama yale hufanyiwa mambo ambayo kwamba si ya kheri, yuajuta. Lakini ya sababu alosababisha nani? Wewe. Kwa hiyo ukiona huyu hana chembe chembe ya kheri kabisa, hapo ni haki kugawanya yote. Lakini la mustakbal, ghaibu hakuna ajuao, hakuna ajuao ghaibu, sio? Mathalan mimi nitarajiwao babangu akiniona na shekhe uliotoa darasa, lakini aniua. Mwenyezi Mungu aweza kukuonda, Mwenyezi Mungu asituonde katika dini. Lakini babangu atarajialo kwamba mtoto wangu mashallah ana mustakbali mzuri. Ile ni mtihani, ndio ukaambia hufai kujikua madamu roho yako iko na wewe, hufai kujikua. Sema mi mbora kushinda yule. Mungu akakuonda lahadha tu, ukajiona wewe msikitini umepotea, badala ulikuwa ukifunga kiemba ufunga rasta. Nasallallahu salamata wal afya. Mungu asituonde kwenye dini. Mtihani wowote ni rahisi, lakini mtihani wa dini ndio mtihani hatari. Tutamwambia huyu mzee alofanya kisharia sasa, mekuya babako amenipa mimi malori yote, kifo huwezi kuya kunipokonya, si alinipa wakati wa uhai wake? Kuna kutoa wakati wewe ni hai, kuna kutoa wewe ni hai lakini ulikuwa ni mgonjwa, maradhul maut, uko kitandani sasa, umeshaanza kuanza kupoza kiungo kimoya kimoya, ndio ita shekhe, kuna ile nyumba yangu kunena pia huwezi uzuri, manake mdomo ufikiri umetia pariki. Kuna ile nyumba atakayoandika Shibu. Ukifa mawarithi watakuwa kuidai. Bwana, hii nyumba mzee kweli aliiandikia Shibu, lakini hii nyumba ni zaidi ya thuluth, hii ni zaidi ya one third. Kwa hiyo one third ni ya Shibu, ibaki yao yetu, wana haki, sababu uko kwenye maradhul maut, uko kwenye maradhul, lakini ni mzima bado jaldi na afya yako sawa sawa. Ukaelezea bwana, kuna jumba langu lile fulani na lile fulani na lile fulani, nimetoa ni wakfu wa mayatima, mayatima fulani, mayatima wa Mombasa, mayatima wa Amu, mayatima wa mahala fulani. Bado wewe ukali nani? Mzima. Hapo hakuna katika warithi afaa ya kufanya nini? Kudai. Nafikiri hapo imefahamika. Naam, asante. Tuchukue swala la mwisho.
Huyu mwanamke aliyopatiwa haki zake zote na mume wake ataka kwenda kuongeza, ana haki ya kubakia ama kutoka, ama akitaka kutoka mume wake
Naam. Naam. Naam.